Boda boda operators from Bumula in Bungoma County are blaming the area police of harassment, even when the operators are operating within the law. Now, speaking after forming an association that will look into their own welfare, the operators also complained of poor working environment, and Francis Ontomwa has the rest of that report.
Boda boda, a common means of transport in many parts of the country and fast mushrooming. In Bumula constituency, the industry has employed over 1,000 youths. For these operators, however, their working environment is increasingly becoming choking.
Ninapotoka Malakisi nikielekea Bungoma, ninakata risiti pale Miluki. Ninapofika Bungoma tena inahitaji nikate risiti.
Nikufika hata kama uko na ni helmet, kama uko na kila kitu, kufika kwa junction Malakisi hapa maaskari lazima nakushika.
And today the operators were meeting with their leaders to discuss ways of improving their welfare. During the consultative forum, Bungoma County Commissioner Mali Mohammed outlined new measures that will require only licensed operators to carry passengers.
Na tunaambia wananchi pia lazima mkome kupeana rushwa.
The boda boda men have an avenue to better their welfare through Uwezo Fund.
Mpango maalum ya serikali kama Uwezo Fund, wajiunge kama vikundi waweze kupata mikopo na wajinunulie mapikipiki zao ambayo watakuwa wanaenda kulipa polepole.
Bumula MP Boniface Osula, who also attended the event, said the boda boda business had given employment to many youths and this had considerably reduced crime in the constituency.
Na hiyo pia itasaidia na kuchangia kwa kukomesha uhalifu, kwa sababu kama hakuna namna vile watafanya kazi, lazima wataenda kujihusisha na maneno ya uhalifu.
Francis Ontomwa, KTN News Desk, Bungoma.